Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo. Kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi si sehemu ya Watanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Sababu kuu iliyofanya maandamano yakafeli Tanzania ni kwamba Mtanzania akila akishiba au Mtanzania akiwa na uhakika wa kushiba, huwezi kuichezea akili yake kwa swala la uhalifu, ni ngumu sana. Kwa swala la uvunjifu wa amani ni ngumu. Akaandamane, aache kwenda kuuza mtumba wake, akaandamane, aache kwenda kibaruani kwake. Yani you cannot, huwezi, unaanzia wapi? Kwa hiyo kwanza walioandaa maandamano hawakuwa na sababu ya mashiko kwa Watanzania. Tanzania wameshiba. Sababu ya pili, Tanzania ukabila Nyerere aliuzika. Miaka 20 ya Nyerere ya utawala wake aliua ukabila, alidetribalize hii nchi kwa kutumia lugha ya Kiswahili na mpira wa miguu, football. Sasa over the weekend mitandao ilikuwa imejaa habari za Simba na Yanga. Ishu ya Mbowe ilikuwa ni kama minus, yani reaction ya ishu ya Mbowe ilikuwa ni kama minus 25% negative mitandaoni. Jumamosi Yanga alishinda mechi yake ya marudiano na wale CBE wa Ethiopia kwa magoli mengi sana. Ilikuwa ndo big topic mitandaoni, big topic kwenye media, kwenye mainstream media. Yani 100% plus ilikuwa ni Yanga, 100% plus kwenye social media ilikuwa ni Yanga. Kwenye hiyo wakati iliyo reaction iko juu kwa mitandaoni, na watu wa Simba walikuwa wanajiuliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kama utani. Kumbuka nchi na makabila mawili, Simba na Yanga. Tanzania na makabila mengine, hakuna cha Mchaga, Mhaya, Msukuma. Nyerere ameua hiyo kitu kwa kutumia mpira. Ndio maana popote anapo show up Simba, popote anapo show up Yanga, ana wanachama sijui ana mashabiki. Simba na Yanga ndani ya nchi ya Tanzania hawana nyumbani na ugenini. Simba akienda Moshi ni mwenyeji, Yanga akienda Moshi ni mwenyeji, Simba akienda Mbeya ni mwenyeji, Yanga akienda Mbeya ni mwenyeji. Popote atakapokuwepo Simba au Yanga ni mwenyeji. Hiyo ni kazi ya Nyerere alifanya. Kama mtu umesoma somo la geopolitics, mambo ya SIAP hayo, kuna somo lipo huko. Nyerere alitufanyia umafia mkubwa sana katika kuua ukabila, na moja ya watu wangetakiwa wanung'unike kwa swala la ukabila kuuawa hapa nchini labda ni Wachaga. Okay? Kwa hiyo Simba anakuja kushinda kishindo cha talk of the town, comeback ya nguvu. Wewe unafikiri Watanzania wameshakula wameshiba, unaweza kuchomekea siasa kweli? Yanga ameshinda kishindo kikubwa Jumamosi. Simba ameshinda kishindo cha aina yake, comeback ya nguvu. Ni kitu gani kitakuwa mitandaoni? 100% plus ya reaction ya social media ni Simba. 100% plus ya reaction ya mainstream media ni Simba. Jumlisha ushindi wa Yanga Jumamosi na ushindi wa Simba. Wafikiri wa Tanzania wataongea ni wameshakula machalari yao, amekula makande yake ya nazi, amekula ugali wake mlenda, utamwambia nini? Ombo ikakwambia kesho ukaandamane. Who told you Mtanzania? Tafuta, tafuta watu wengine. Kikabila huwezi tena kuingizia. Kabila lao ni Simba na Yanga. Hiyo ndo sababu ya pili ya maandamano ya Tanzania kufeli. Hizo hizo sababu mbili. Kumbuka Tanzania ukabila hakuna. Namba 1, Watanzania wameshiba. Namba 2, football. Hii nchi ni Simba Yanga polarized. Tanzania is Simba Yanga polarized. Niongee hivyo ili wanielewe. Kwa hiyo nchi imekatika, hii nchi ukisikiliza ile post conference ya Manuel Gamondi wakati anailaumu Mamelodi kuwaibia goli lao, alisema today 30 million Tanzanian was robbed their goal. Yule ni Mwargentina. Alijuaje kwamba Yanga ina mashabiki milioni 30 kama hakuambiwa kwenye mkataba wake bana, hii nchi ina makabila mawili kimpira. Kabila moja linachukua nusu ya mashabiki ambayo ni milioni 30 na kabila lingine la upande wa pili linachukua milioni 30. So you are interacting with 30 million. Be very careful. Hii ndiyo Tanzania, watu wengine hawaijui, lazima tuambie. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya Mbowe kufeli. Ukabila huwezi kuchomeka Tanzania, ushakufa, Nyerere aliumaliza. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kuu mbili za kwa nini maandamano yalifeli katika nchi ya Tanzania. Namba 1, Watanzania wameshiba. Namba 2, Watanzania ni Simba na Yanga, na ilikuwa ndo big story.
Wakati issue ambayo ilikuwa ni minus 25% on social media and mainstream media.